Wanaishi hata miaka mingi sana nowadays. Guys, hiyo si chai. Whatever Bosskhan was doing, hata mimi hata kwa live yangu nilisema nita resist kabisa. That is not tea, guys. Kuna boundaries ya entertainment. This TikTok is entertainment. Okay, tunaweza tukanana tufanyiane kitu, guys, but kuna nini, kuna limitations about everything that you do. Mwache ujinga kwa hii app, hii TikTok app, guys. People will kill themselves one day. It is until one day mtakuja mchokoze mtu mwenye hayuko strong kama Shiro, au ama mchokoze mtu mwenye hayuko strong kama ni mumwanike, guys, and it will end up very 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 bad. Guys, si kila kitu ndio chai, sio kila kitu chai. Kuwa na limitations. Kuja kuanika tu yako na akona kuja akona ukimwi, akona nini, akona kuna magonjwa magumu hata zaidi, guys, hata kushinda ukimwi. Kuna lupus, kuna diabetes, very painful diseases. People are living with them. So guys, mimi wale I'm very very, guys, that is Shiro, if I was you, Shiro, any opportunity ya wewe kuomoka. Usado, don't even feel down. This is the opportunity of you kuomoka. Sue these people. Wacha wafunze lesson. Even a doctor awezi, hata daktari mwenyewe ana right ya kuja hapo kuambia medical nini record ya mtu.
Yes, nobody.
Kwani watu wanajifanyanga wao ndo akina nani? Like unajifanya wewe ndo nani? Unakuja unaanika medical records za mtu as who? Who the hell do you think you are? Unajua tunashinda tukisema achana nao, achana nao. No, wasiachiliwe. You need to sue. Kwanza hiyo Sandra, trust you me, you are in a civilized country, Shiro, Germany. Kwanza hiyo Sandra, make uko, kama uko na evidence, make her nini the first nini, the first akuwe the first example.
Yes. Because she started.
Especially in a country like Germany, unaenda una nini, unatoa medical records za mtu as kama nani? Kama nani?
Yeah,
Na kama hata konayo, kwani kuna nini? Guys, hata hii Kenya, guys, I keep telling you I am a lawyer, guys. Na kesi kama hizi ndo natakanga ndo tukule pesa vizuri. Mtu akikutukana kwa social media na ugonjwa yako, mimi niletee yeye, niletee hata mimi yeye ni kuonyesha. I'll take you to a place where you will get free legal advice and trust you me, hautapata nakwambia tunatoka hapa na milioni 3, milioni 4. That is free money. Unasikia? Mimi niko hapa Kenya, mali safi. Shiro, ukitaka nikupeleke kwa nini, kwa HIV and AIDS Tribunal. I know a couple of people down there.
Okay.
Naweza kupeleka and you might think I'm joking and I'm very serious. Hata mali safi kama uko na evidence na unasikia akisema, mwambie akuje. We just uende hata uone. Hata hapa usiseme ati hapa pia hapa Kenya ati kuko hivyo ati watu wako na right ya kuleta medical records za mtu, especially here in Africa venye anajua stigmatization iko at a high rate. Unakuja unaambia, unakuja unatukana watu na nini na their statuses. Guys, that is so wrong. That is not content. That should be, guys, that is very shameful. Very shameful, guys. You guys, people will kill themselves one day. That is terrible behavior.
And it's very true, Mwiti.
Shame on those people.
After that happened, Mwiti, hata chakula, hata ile jiko, thank God nilikuwa nimeclean nyumba, nguvu imeniisha. Kamzungu fulani ndio kameniletea dona, niliisha nguvu, but I keep praying cause nimesurvive hizo years. Nikasema sasa juu ya TikTok haki ndio nitakufa? Hapana, si nimesurvive all that time, let me keep up. But ile kitu inaniuma Mwiti, nimetoka tu huko juzi Berlin na msonga mpaka manywele tu kukosana. Sasa nashindwa nimemfanyia nini ndio akuje? Si hata angenitusi, hata anitusi vitu zingine tu aniachie tu.
You need to Nacha Shiro, nikuambie asikuweke chini. Ukimwi si ugonjwa ya kushtua mtu siku hizi. Mtu asikuweke chini. Uko Germany, umefika mpaka Germany. Ukimwi sio ugonjwa ya kushtua watu siku hizi, hata anakuja kushtua nayo. Don't feel down, usifeel uko chini.
Yeah.
Hiyo si ugonjwa wa siku hizi, people live with it, hata wanakaa nayo maisha. People wana achieve dreams. There are people even in the government wako nayo and they are staying with it. Na wako okay as long as unajitake good care of you. Mtu asikupe stress.
Thank you.
Usipate stress, Shiro. Hiyo ni kitu, hiyo ni vitu kidogo tu.
Thank you.
Imagine kuna I know of a friend mwenye I lost a friend anaitwa Mercy the other day, alikuanga na ugonjwa inaitwa lupus.
Lupus is one of the hardest disease unaweza ishi nayo. Sasa ukimwi, wewe ukimwi ni kitu unaweza control as long as una control tu your level of your virus. Ni hivyo tu. Hey, mtu asikuweke chini. You are bigger, you are better, you are beautiful, you can have kids, you can live. Hata guys, you can even have a husband. Mwenye ana wanaitwanga discord whatever couple. Yeah. Wanaitwa hivyo. You can your life in normal, it's a normal life. As long as tu una nini, you're taking your nini. So mtu asikuweke chini, baby girl. Ukimwi si ugonjwa ya kuua siku hizi. Ukimwi ilikuwa inaua watu 1980. Inaua hiyo ni ugonjwa ilikuwa inaua watu 1980, 19 19 kabla huko tu, guys, it is 20, it is, guys, tunaelekea 2020, it is 2025, for crying out loud. It is 2025. Mwache ujinga kwa hii app. Mnataka watu wajiue hapa. Mnataka hata pressure inaua watu hata kushinda nini. Kwendeni huko, achaneni na kwanza hiyo Shiro. Mimi nataka tu Sandra siku moja aniambie vitu za ujinga kama hizo. Ndio nimlete mpaka kutoka Germany kama gunia nimlete hapa. Mimi matusi ingine si matusi. Eh? Hata kama unataka kubambisha watu, unakuja kuambia watu mambo ya huyu yako na ukimwi na huyo ana huyu yako na mimi nataka Sandra siku moja nimlete hapa. Mimi nacheza guys, huyo ashikwe, mshikishe yeye. Ako kanuku kashikishe vile kwenye kanalewa hapo kanajifanya ati kamelewa gunia ya viazi yako. Kamtu kanakaa kama kidole ya hii ya kati kati yangu. Kasichana kadogo. Unafanya Shiro, hata ikiwezekana kapige, unaweza rudi hiyo balili ukacharaze properly. Yaani ukachandike properly mpaka ukaweke vidole ndani ya mkundu. Shiro, mtu asikupe stress. Ai, mtu asikupe stress kwa hii maisha, Shiro. Wewe maisha yako iko sawa. Do you live your life, Shiro? Wewe umeishi na hiyo maisha yako hiyo miaka yote. Umeishi na hiyo ugonjwa hizo miaka zote. Sasa hivi utakufa roho. Sasa hivi hata mtu atakuua roho.
Hapana.
Hey, yeah. Unafaa kwenda kama unataka ukisikia uko na hasira sana kaenda kagonge kabisa, ukacharaze properly. Kama ni kukuua, wacha kuue huko Berlin.
Kuchapana
Kako na ujinga sana kwa kadem. Anyway, Shiro, acha ninyamaze. Those are my sentiments. Me, I don't find it funny. It is not funny. It is not content. It is, guys, kuni na limits. It is not right. Period. Mimi naye si hiyo nimesema. Na wewe Sandra, nimekuambia wewe Sandra, na hiyo mdomo yako. Jaribu nitukane mimi nikuje. Mimi nitakuwa ukikuja Kenya na kuwekelea teke moja ya naweza kuwekelea teke uvuruke vibaya sana bibi Sandra. Huyo Sandra kwanza ni kajinga kamwisho kwa Sandra, sijui Sandra. Anashinda kiwachekesha chekesha. Amekuja akisema wasichana wengine hapa, wasichana mpaka ule Sister Tanzola. Si alisema mpaka ule Sister Tanzola, Sister Tanzola nimeona ana make video ati anamprovia kama ako nayo ama ana. Kwani yeye ndio nani huyo Sandra? Kwanza wewe ndiye ako ndo ako nayo. Hata yeye ndo ako nayo pia. Anashinda akijua za wengine, anajua za wengine, pia yeye ako nayo.
Thank you so much. Kama Sandra anajiamini atufanyie hiyo test because I think she's my pain.
Pia yeye kama anajiamini afanye test tuone.
Yeah, she's taking my pain through hers.
Anashinda akisema wengine wengine ya nini? Pia Sandra afanye yake tuone, pengine ako nayo na ajui. Kazi yake ni kujaji watu. Enda hospitali kabla ujaji mtu, enda kwanza ujipime kwanza, ujue uko nayo ama sina. Kani na venye ni kameisha na venye kameisha, kazi yake ni kunywa pombe, kameisha, kanakaa nini, kanakaa kata kajenda gumbaru, ati ni matusi za Kiswahili tu, matusi za Kiswahili ndo kanatoka kwa mdomo. Kameisha, kanakaa gunia ya nini, gunia ako kanakaa gunia ile ya makaa, kanakaa gunia ya makaa. Ati sana ni mrembo, ati mrembo, urembo gani hiyo? Urembo my foot. Anyway, poleni, ati becha nishuke. Huyo guys, na huyo Boscan hata sijui mnampeanga attention. Boscan ameshindwa na Watanzania. Ameshindwa na Watanzania ni kwa kesi za watu wa Kenya, watu wa Kenya, watu wa Kenya. Boscan, rudi Tanzania. Hata mnajua Boscan alikuanga, mnajua Boscan alikuanga ameibia, alikuwa anataka kuibia Zari. Huyo Boscan, unadhani kwa nini adilingi na Watanzania? Si alianikangwa na Zari, alikuanga anataka kumuibia in the name of foundation. In the name of foundation. Ndio maana akanyagi nini, ako kwa business za Wakenya sana sana na Watanzania. Guys, I know so many Kenya, nini, Tanzanian TikTokers. Kwa nini asiende kudeal nao? Anashinda kideal na Wakenya ya nini? Huyo pia Boscan akome, si kila kitu chaya, kwende huko.
Si kila kitu chai. Mtu anakaa kama turmeric. Unashinda kuja kusavia watu. Huyu Shiro sasa akijiua saa hii, utaanza kusema RIP hapa, RIP hapa kumanyoko. Poacheni ujinga kwa hii app, kwendeni huko. Nimeona paka MC Chris, mmepea MC Chris depression. Ako kwa live yake oh, kila wakati juu mmesema ako kwenda, kila mtu akae na dini yake. Pia wewe pengine uko nazo, uko pengine hata umebeba kansa na unaambia mwingine amebeba ukimwi. Pengine wewe mwenyewe umebeba kansa yako na ujue hata iko stage gani saa hiyo, maybe ndio inaanza na unaambia wengine, unakuja unashautia wengine ati wako na nini. Kwenda gasia nyinyi. Hawa watu wawili wakomeshwe gasia. Ati evidence kila wakati, evidence, evidence, evidence. Evidence ni nini? Ati niko na evidence, wako na hii na wako hivi. Ati ndio hii evidence unakuja kupeana evidence kama nani? Who the hell do are you? Hata daktari mwenyewe hana right ya kuja hapa kwa TikTok kuambia ati mwingine ako hivi na hivi. Kwenda huko maumbo wa nyinyi gasia takataka. Wewe Sandra tombwa gasia hii. Umeona umetombwa na wazee huko umekaa kama kichungi gasia hii. Anyway Shiro pole. Mimi kitu imenikasirisha ili acha nishuke poleni. Kanakaa aje sasa kwa kanatukana wengine na kanakaa kama kamerehemu mtarajiwa. Kama mwenyewe kanaita mwingine kwa na ukimwi. Na hawa anasema mwingine kwa na ukimwi na anakaa marehemu mtarajiwa. Anakaa ni kama anaenda next week Sayuni na anakuja kuambia wengine, hebu kwanza akule anone. Hebu akawachane aachane na pombe hata inamchoma maini. Kakule kwanza kanone kakae kama mtu. Kanakaa kama tule tu ghost tu wrong turn. Poleni, acha nishuke ati soreni, acha nishuke members only wapande. Poleni.
No, ngoja Prince Mwiti before when I think everybody else that was involved in these things, from Malisafi to Jebita to Boscan to all the people that were there need to be ashamed of themselves and they need to be called out. Nobody is special. Getting into someone's private life kama huyu msichana by the way and of all the people, mtu atashughulika na maisha za watu guys. What if they cause her depression? What if they cause someone to commit suicide because of minding people's business? What has someone's health status got to do with anybody here? Meet the one, chukua microphone. And anybody is conscious enough, at least watu wameenda shule, someone that has that conscience need to call this rubbish out. There's limit and there's boundary for everything. And this is not one of them.
Okay, Ati, first thing Shiro, I will say sorry. I know what you're going through. Na sikuwa nategemea kama itakuja kutokea hivi kwa sababu venye tulikuwa tumeongea, tulikuwa tumepanga vitu zingine different na hivi. Ati mimi Shiro alikuwa okay, first thing kwanza tulikuwa na group call ya like friends. Shiro akakuja akasema kitu but mimi nilikuwa kwa jikoni sikusikia, nilikuja kuambiwa na rafiki ya Shiro. Unaona? Shiro sikumpigia Shiro. Shiro nimekupigia tu saa hii juu nimeshtuka juu nilikuwa kwa live ingine nikaambia uko kwa Ati, nimekuja nikakaa kwa comment nikakusikiza, nikawa nimeshtuka, nikakupigia is it really like right time to say this? Nilikuwa nataka kukuuliza hivyo.
Inabidi imebidi si amekujia hata Okari ameniambia itabidi tu kwa sasa my name inakaa kwa na spoiliwa nimepeleka ukimwi Kenya, which is totally a lie, so I had to come up na I thank God Okari ndo ameniambia kuja kwa Ati be okay, cause mimi nimeambia Okari I can't talk, wacheni tu ni heal venye hiyo miaka 20 nimekuwa nikiheal peke yangu, hata even my own family, most of them don't even check on me, so I've been used to hustle kivyangu.
And
Saa vile imekuja mitawan, hakuna mtu amenipigia simu leo, only Cookie and Okari since yesterday. Eh? I was down.
No, me, so
So, Meet the one, let me ask you, are you mad that she's speaking for herself or are you mad that
No, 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 not no. Actually, I can't say I'm mad. I will say maybe this was the right time kwa sababu alikuwa amepanga kusema maybe hii imefanyika hivi ile akuja aseme ye mwenyewe, but in other way naweza kusema I'm a bit disappointed kwa sababu amesema akiwa na machungu, kwa sababu tulikuwa tumepanga aseme, unaona, mtu akuje afungue life ama ajoin life ya mtu aseme mimi niko hivi na hivi, but kama imehappen hivi mpaka
But you see, the thing is, with the one, that's the way you plan things, you know, the way things came out. You know, she feels that someone went ahead and spoke for her. So you see, sometimes you plan things, but then things go haywire. So I don't think it's the right time to question the things you planned because obviously the things you planned, the things that happened supersedes the planning, and it's about her, it's how she feels. So I thought as a friend, you should actually empathize with her, now support and understand what she's going through without the need of questioning the plans that you guys had.
At mimi I always support her. Ask her. Mimi nimepigana vita kwa hizi street kwa sababu yake. I swear.
Right. So you are here to support her.
Kwa sababu
You are here to support her, right?
Yes.
Oh, good. Super duper.
Muulize.
Okay, no worries.
Bro,
No, no, no. It's okay if you support her because as a friend,
nimepigana vita kwa hizi street kwa sababu ya Shiro. Like some of her friends wanakuja kwa nitaka kum embarrass. I will hata kama
Because in a way she felt that her friends kind of isolated her because I mean she had expected her friends, especially the one she had opened to be around her, to encourage and stand out and even call out the people that are spreading the names out here. But I've not had any of you calling out Sandra na kuspread jina yake. None of you. You have been so comfortable in your corners until now when she came here, you people started calling her. All this while you abandoned her because either mnaogopa Sandra ama you want to simp up to Sandra, and she felt all alone. That is why she's here. If you guys were good people, if you stood up with her, huh?
No, ati mimi nimekuwa sijakuwa live juzi jana, nimekuwa kazini, nimekuja kupata hizi live, nimeamka leo kutoka night shift ndio nikapata hizo vitu za Boscan leo.
So let me tell you the reason why she's here. She's here because she felt isolated, because the people she felt were friends, nobody has called her or checked on her. And obviously this thing has been on the net. Anybody that is a TikToker, hata mimi nikiwa job naangaliaga, I know what is happening on TikTok. There's no day, hata nikiwa job, I know what is happening on TikTok, right? And that is just me speaking for me. So the reason why she's here because she felt isolated. The people she thought were friends were not there for her, did not check on her, have not even called out the thing that happened for her. That is why she's here today. She feels the so-called friends have let her down.
Ati, can I say something?
Yeah, you can talk, San Nani.
First of all, Shiro, Shiro, kabisa kabisa, I'm going to be ashamed of myself as a human being, personally. Daisy, mimi Daisy, mimi wanasema who is this hippo is Daisy. Shiro, I'm ashamed of myself because first of all,
Daisy, at least you are honest with yourself and you are acknowledging, before you, yeah, that is beautiful.
no, I'm going to be I'm going to be truthful na nitaongea ukweli. I was on that live yenye Bosskhan alikuwa hapo. Yeah? But nilikuanga mimi hata ilikuwa ni nilikuwa naongea kuhusu Anabenta na anaitwaje? Samir walikuwa wanaongea. So at this point nilikuwa pale, mimi nilikuwa nimekunywa vitu zangu kidogo kidogo, nikalala. I didn't know whatever happened in between. Nilikuja baadaye nilikuja kuona Shiro, kusema ukweli mimi I'm sorry about it. Leo ndio nimesikia hii story kuja kuongea as much as nilikuja nikawatch baadaye kwa nini anaitwaje kwa anaitwaje Udaku Trends, nikisikiza hizi story I was like yo, you know I, sikuwa najua like who is the name, majina yenye alitajwa, mi I didn't know who is who. Mimi kusema ukweli nilikuwa yani like sikuwa najua whatever is happening here. Okari ndiye ameniambia, Okari mwenyewe amenipigia kaniambia, yeah, whatever is going. Mimi niliblack kwa hiyo live, I slept completely, hata sikuwa nasikia chochote. And I remember wakati nani Sandra aliongea kitu, kuna vitu alianza kuongea, sijui Daisy ulinilamba kinembe, I was like, yo, una step over, yeah. And then from there ndio nikamute nikalala, yeah, mimi nikalala kabisa. Shiro, umesema Daisy na nani wamekuandikia. Mimi I really really didn't know. Either I am asking for apology definitely, si eti najifanya mimi hapa nakuja kujifanya kama ati nini eti mpole nini na nini. If you think that mimi ni nyoks is okay, but really definitely I did not really know that.
Kitu pia iliniuma before nianze kuletewa hizo messages, huyu watu wa majuu, she called me Ukari and you, watu wanasema hiyo live ikianza ulisema toa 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 yote.
Mimi Shiro, we were talking about Anabenta at this time.
That's what
Wakati nani alikuwa anaitwaje Sandra alisema mimi hapa nimenyonga na nani anaitwaje Samir. That is why juu alikuwa anacharaza Samir na Hannah Benta, that's what I was entertaining. Otherwise the rest of the things, sorry, Aki, I swear to God. Si eti nijifanye hivi. Let me be kusema ukweli, I was not knowing whatever was going on. Sikujua ni wewe juu hakuna jina yako ilitajwa mahali. And kama kungekuwa na jina yako mimi ningeshuka peacefully na nitoa kama ningemwambia tu Sandra stop. But nothing was spoken about your name. Jina yako ikutoka. Lakini kama mtu atafikiria ati mimi Daisy maybe nilifanya nini ama I was the one who knew whatever was happening, it's okay. I'm going to be guilty about it. No, I did not. I didn't know about it.
Sawa. Daisy, you know I've been supporting you.
Mimi I swear to God, Shiro, Shiro, it's okay.
You remember when he was down, we talked privately ni, na kupea moyo tunapeana moyo. So I was so down nikiambiwa na watu hata huo Daisy Rafiki yako alikuwa hapo anasema, "Toa toa chai, wacha nini."
I did not say anything about you. Mimi nilikuwa naongelelea kuhusu kuchoma mapaja yangu venye nilitumia Hana Benta kinembe na venye Sandra alisema eti ni mlamba kinembe. Nothing more. Actually, I swear to God.
Sawa.
Kama mtu ataniambia mimi ati nilikuwa nini nyoks, I will not. Na kusema ukweli Sandra, if you were told this thing from someone, you did bad. Kama ni ukweli, because you know Shiro. Kama ni ukweli ulikuwa unaongelea kuhusu Shiro, kuna kitu ulifanya. Hiyo naye ni ukweli. Sandra alifanya vibaya if is the truth. Me, I wasn't. Si eti ndajifanya hapa mimi eti inaitwaje? Nijifanye eti mimi ni holy ama I'm a very good person nini? No. Mimi I slept, nilibleki na nililala mpaka simu yangu ilianguka kwa nini, kwa floor. Mpaka hata venye hiyo live iliisha, I don't know. Lakini mimi chenye najua kabisa sikusikia majina ikitajwa, so I didn't know whatever was going. Mimi kabisa nilikuwa najua tu ni kuhusu nani, Samir na naitwaje, Hana Benta na hiyo kikundi yake.
Daisy, wacha nikukate please if you don't mind kidogo nikuulize. So if hakuna jina, so even there are some people who came on this live and they were typing ati kwa hiyo live mlikuwa no names were mentioned. So how did it come now ati ni Shiro? Ndio, like I'm just trying
Ma'am, I don't know as well. Mimi, the names that I had on that live was Kisi Prince, Peter Zamunda, yeah? And then sijui ni kwanza hata hivyo hizi majina nilikuja kuziwatch baadaye kwa nini, kwa blogger, because mimi nililala nikiwa pale juu na hiyo live yenye ilienda na nilikaa pale juu. I don't know how whatever happened. Mi nilimute na nikalala. I blacked out na simu yangu ilianguka. I remember nani, BK akisema eti na kumute na una unmute. I didn't know. Mimi sikuwahi ongea.
Oh, watu wamesema sasa when BK alitoa hiyo akapatiana leads, you know, whatever, then names were mentioned kwa Malisafi na JB. That's what naona kwa comment section.
Kwa Malisafi was never, I've never been in Malisafi.
Oh, okay.
Malisafi is not my type of key. Tea sijui wanaita nilimblocking kitambo. I don't go to Malisafi's live. I don't go to Malisafi's live. Mimi I was off na mambo ya sijui Sandra hakutaja jina ya Shiro. I'm not going to tetea Sandra. Yeah. But Sandra hakutaja jina ya Shiro. Yeye aliongea kuna watu wanasambaza magonjwa and then akataja
Lakini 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 Daisy, sio lazima Daisy, sio lazima Sandra angetaja jina la Shiro, lakini vile aliongea watu wali nini one plus one na Shiro sasa amesema ni yeye.
Yes.
Hizi vitu za watu mnakuja hapa mnaharibia watu majina, alafu mnasema si kutaja jina, alafu mnawekelea watu majina fake, ati mnaniita maybe ati baiskeli.
Okay.
Unaona yule baiskeli, alafu mtu ananidescribe kabisa lakini jina langu, no, I'm just saying this need to hii kwa hii platform, that's how people ati unajiprotect, ati baiskeli ilikuwa, lakini hiyo baiskeli ikidescribiwa kabisa ina meet description ya Meru Pretty, lakini si kumtaja jina, nilimuita baiskeli.
Mimi Mamake, mamake Excuse mamake, sorry. I am saying personally, kwa hizo stories za sijui kuna watu wanasambaza magonjwa na nini na nini, I did not contribute into to that juu mimi nililala. I was not on it. Na nililala kwa hiyo live nikimute na nikalala kabisa. I didn't, yani asubuhi ndio nilikuja kuona kwa udaku trends. Kama ni ukweli mimi baadaye kama alisema okay, aliongea kuhusu Shiro na mimi nitamu call Sandra out. If you were really mentioning to Shiro about Shiro, you have to apologize because it's really bad. Juu Shiro hajaikosea mtu. Me, I know Shiro. She's a kind person, she's a nice person. Yani personally, like yani venye niliwahi meet, she's someone who is different. Mimi hakuna mahali utawahi uniona nikiongelelea Shiro somewhere ama nikiongea vibaya kuhusu Shiro because she has been nice to me. Amekuanga nice to me and she's been like something to me like yenye hata sijui nitasemaje. Mimi najiombea msamaha. Whoever is saying apology, mi najiombea msamaha for being there, but I slept over juu nilikuwa nimetoka out na nilikunywa vitu zangu na nikalala. And then I ended up being in that life. And because I was there because of Hannah Benta.
Nani, hebu nani Sandra. Sandra, hii TikTok watu wakisema mama wa mabangi.
Ati, I'm not Sandra, I'm Daisy.
Oh, sorry Daisy. Hii TikTok watu wanasema ule mama wa mabangi. Do they have to call a name? So when they say Shosho wa Germany na kerende yenyu tunajua the only person that is older than probably all of you ni Shiro surely. Does it need a one plus one?
Let's
Pati afu
Yeah, but I'm just saying, okay, maybe it could be
Ndio nasema nani, no, tunaongea tu nani Hippo, we are not blaming anyone, we are just having a talk now. Tunaongea realistically. Mimi hata huyu Meru Pretty ashai nichamba, hakuniita jina na nikajua ni mimi ananichamba. You know, we are adults, we are not kids. Kwa hii space kuna vile mtu anaweza kukuchamba akuite jina, and wewe ni best ya nani, ya Shiro. Ukisikia tu akisema ule shosho wa Germany 100% tuta add one plus one. So let us not talk with the pretense, guys. Tuache kujifanya.
Yeah, but it's true. Ati, it's okay. You are right.
No, if you're apologizing, Hippo, just apologizing.
But me, I'm apologizing for being on that platform.
Yes, just apologize without pretending, because we all know you are lying when you say anajua.
I have. No, I was sleeping. I slept. I slept on that live.
Ulikuwa na sleep, but after kusleep, you woke up, these things were all over the place.
No, but I came to see it online, but I did not see anyone.
No, but take it, Daisy.
I swear to God, I'm going to apologize for myself.
No, Daisy, I'm not, I don't mean to pin you down, but you see, when people are apologizing, people take responsibility.
But nothing.
You don't want to play.
I will take my responsibility for being on that platform on a wrong time.
Yeah, but don't pretend like you don't know.
Yes, I apologize for that.
Absolutely.
Definitely.
Absolutely. And that is okay. What I'm saying that, you know, mistakes happen. But you see, when people want to take genuine responsibility, you don't play victim. You do not say, "I did not know." Because if you didn't know and you woke up and you saw it, what did you do about it until now?
I did not actually, mimi hata chenye niliona kwa blogger, it was something different. Wakati nikisikiza ilikuwa ni Peter za Munda, KP, stories za KP na Peter za Munda. Na all those are the ones which I was like, I am pretending. People are saying I'm pretending. I'm not pretending. I'm just saying the truth. I'm saying the truth. Mimi sikuangi mtu mwenye na pretend. Na siwezi pretend in front of Shiro. If it's all about Shiro, you getting mad because of me, ati sijakupigia. It's not because I did not know that wewe ndio unaongelewa. And definitely kama ningesikia kabisa Sandra anaongea about you, ningemwambia, "No, Sandra, stop."
Sandra, let me ask you one simple question. Sasa ukisikia, okay, ukisikia shosho wa Germany in your mind, who do you think it is in your group?
But Shiro is not a shosho.
No, let's not pretend, please. Let's not go there, Nani.
But Shiro is not a shosho.
Okay, I'll mute because I don't think you really are serious. But anyway, it's up to you, Sandra.
He's busy calling me Sandra.
So the thing is, So the thing is, Anani Daisy or anyone on the comment section typing at Sandra, because you guys are the people who are coming to protect her here.
I'm not Sandra.
Na mimi si ati naogopa Sandra, alafu mnakuja ama the live that was going on pale kwa Boscan na Mafumbo, yani si lazima utaje mtu. You guys are like, no, I'm not telling you.
But I was not on the live ya nani, mamake. I was not live of Malisafi.
Yes, babe, sisemi wewe, nasema watu wengine. Basi ni nani huyo? Then kwa hivyo ilikuwa a fantasy, ni kama a made up story ambayo ilisaviwa ti pale and si Shiro, it was just like watu wame make up story, ilikuwa like a fairy tale, tulikuwa tunaongea na nini, because hamtaharibia watu majina hapa and then you say your name was not mentioned. Come on now, like there's some tea like ukiserve everyone anaweza
Na hebu nikuulize nani Shiro, ni ukweli ulibaiaga mtu viatu ya 650 because there are so many clues. So hiyo maviatu ya €650, are you the one that bought?
I didn't buy him shoes. I bought him some presents, but I didn't buy him shoes.
I mean, there were so many clues there. So anybody pretending that we know, of course, there are so many shoshos in Germany, but it was e-clique ya kina nani, ya kina Daisy. So obviously, hata mimi siko kwa huko, but
Okay. I'm going to say this, Shiro. Shiro, I'm going to say this na drop. Mimi pole for being to Boscan's live na nililala huko nikiwa mlevi. Otherwise on that day for Boscan, kwa Boscan hakuna jina yako ilitajwa. Na hakuna mahali nilisikia sijui yani something that is linked to you.
Oh my God. Wacha tuseme hakuna jina ilitajwa. The
Daisy, yeah,
No, I'm just
description.
nakuelewa.
saying it. Now
Ah, ah, wachana
Okay, sawa.
on that day, about
Ona Daisy, Daisy,
na jina lilitajwa. Okay, Daisy.
yesterday, mimi I don't have anything.
Daisy, can you wait for 1 minute? One, please. Daisy, ngoja, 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 ngoja.
I'm apologizing.
Daisy, wait a minute. Let Shiro talk what she feels. Wewe umesema jina yake kutajwa. So let her tell you what she feels about the whole thing then. That's okay because it's about her. So Shiro, unaweza muongelesha how you feel and how it is.
Yeah, but I want to just say about Mali Safi. Kwa Mali Safi, I belong to Mali Safi.
No, wait, hapana.
I was not there.
Nani, ngoja. We are having a conversation, si ndio? So let her talk. It's about her, but it's not about Malisafi. It's about Shiro and the way she feels. Don't rush anything, please. Thank you.
Okay, mi Daisy naweza kuambia like vile Meru Pretty amesema mafumbo. Mtu anaweza sema hapo huyu unasema ulikuwa umelala. Yes, I accept. Everybody mwenye ananijua hata hiyo already ya kusema ati amekuwa na ugonjwa, amekuwa anachukua dawa 20 24 year, ako Germany, click wewe uko kwa Germany, nishakuopenia mimi ni mgonjwa, so ungeona haya ama ni Shiro hapa anaongeleshwa. You know, it was so simple. Watu wengi hata hao wenye walinipigia walijua without my name being mentioned, walijua ni mimi.
Walijua they are talking about me. Hata nikaingia hiyo live ya Boscan 'cause I was tired of hearing kai kai. Nikasema wacha niingie nijisikilize. Kuingia hata sikumaliza 2 minutes. Huyo shosho ako hapa. Ako hapa ananiona. Na it's not the first time watu wananiita kashosho. Watu wanajua kama vile tu watu wana nickname nani Kadama, kila mtu anapewa kaka nickname. Kuna watu huniita shosho. That definitely my friends in Germany, they know that.
Shiro, it's okay. I'm not going to protect myself anymore.
Zile tu ni Tunasema at least hata 'cause you are smart, you are TikToker. At least
I know many things, but Shiro, mimi kuhusu hii story sijasikia anywhere. Mimi nilisikiza vitu zingine later, na wakati nilikuwa nimelala kwa Boscan nililala, I don't know. Otherwise mimi nilikuja